Mbunge wa Jimbo la Magu Mheshimiwa Boniventura Destery Kiswaga Januari 5 mwaka 2022 amefanya ziara kazi ya kibunge katika jimbo lake la Magu. Katika ziara hiyo, Mheshimiwa Kiswaga mbunge wa jimbo la Magu ameweza kufanya mikutano ya hadhara pamoja na kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo katika vijiji vitano vilivyoko katika wilaya ya Magu. Asubuhi ya leo Mheshimiwa mbunge alifanya ziara katika kijiji cha Ndagalu, baadaye kuelekea katika kijiji cha Igombe ndani ya kata ya Kabila. Akiwa katika kata hiyo ya Kabila, Mheshimiwa mbunge pamoja na kusikiliza kero za wananchi na kupokea maoni, bado pia Mheshimiwa mbunge alipata nafasi ya kutoa mrejesho wa shughuli zake za uwakilishi na utendaji pamoja na utekelezaji wa ilani ya CCM katika jimbo la Magu na kata nzima ya Kabila, katika hali ambayo Mheshimiwa mbunge amewahakikishia wananchi kwamba serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan imeendelea kusimama na wananchi katika utatuzi wa changamoto na kuwawezesha, ikiwa ni pamoja na kujenga miundo mbinu ya uhakika katika idara mbalimbali ikiwemo elimu na afya katika maeneo hayo. Mheshimiwa mbunge amefuatana na diwani wa kata ya Kabila Mhandisi Edward James Kihamba, na hii ndiyo iliyokuwa ziara katika kijiji cha Ndagalu na kijiji cha Igombe ndani ya kata ya Kabila leo hii ya Mheshimiwa Kiswaga mbunge wa jimbo la Magu.
Sasa ndugu zangu watu wa Igombe, kwanza niwashukuru kwamba tuko kwenye wakati wa kilimo. Wakati huu wa kilimo tunajua mikutano huwa ni migumu, lakini kwa uwezo na mapenzi yenu wote mmefika ili tuweze kuzungumza. Mbunge, diwani, sisi ni chombo chenu, chombo cha kuwasemea wananchi kwenye ngazi mbalimbali, kama ambavyo, kwa sababu sio rahisi mimi mbunge mambo yote kuyajua yanayofanyika kwenye vijiji vyote vya wilaya Magu, vijiji 82. Wapo madiwani, diwani wa kata pamoja na madiwani wa viti maalum. Kwa kweli niwaambie tu watu wa Igombe na niwaambie watu wa kata hii kwamba hamkukosea kuniletea diwani. Diwani wetu Kihamba ananisaidia sana katika shughuli zote za maendeleo katika tarafa hii ya Ndagalu. Pongezeni diwani wenu. Lakini pia wamama, na nyinyi mkamleta Cecilia Hima Suluhu Hassan, ameniambia nije niwasalimie wana Igombe, na anasema kwa sababu amekabidhiwa kijiti na hayati, amesema nije niwasalimie. Wangapi mnapokea salamu za Mheshimiwa Rais wetu Samia oye! Kwa ndugu zangu, tupo kwa sababu ya kuja kuwashukuru na pamoja na kuongea mambo mbalimbali ya maendeleo. Ameeleza sasa napokwenda kwenye mrejesho kwamba tumefanya nini kwa wakati huu. Kama ambavyo mnaiona zahanati yenu ilivyo, ilikuwa haijakamilika kupauliwa, kweli si kweli? Nilitoa fedha, Kihamba akaomba kwenye kamati ya fedha, fedha za mbao, mimi nikatoa mabati yote na jengo sasa tumelikamilisha. Jipongezeni watu wa Igombe. Sasa tunakwenda kutafuta fedha. Wataalamu wetu wanatueleza kwamba fedha zinazohitajika ni milioni 70. Kwa tunapoelekea kwenye bajeti za serikali ndipo tunapoelekea sasa kwenda kutafuta fedha milioni 70 ili tuweze kuimalizia zahanati yetu, kwa sababu sasa hivi mazingira ya kuwatibu nyinyi ni magumu, kweli si kweli? Mahali ambapo mganga wetu anapaswa aishi ndipo anapofanya matibabu. Kwa kweli naamini kwamba serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Samia Suluhu itakwenda kutusikiliza ili kupata hizo milioni 70 tuweze kuikamilisha zahanati na wananchi mpate huduma. Mungu awabariki sana. La pili, kama ambavyo ameeleza hapa Mheshimiwa Diwani, umeme wetu sasa unaenda, wanaanza kupeleka mpaka huko Isolo Shishani. Vijiji vyote vya wilaya Magu vimesimama 38 vilikuwa havina umeme.
Tunakwenda sasa kuvikamilisha vyote vijiji 38. Na kwa kweli kama ambavyo Mheshimiwa diwani amenieleza mara kadhaa na mimi nimeeleza kwa TANESCO, na wiki ijayo tunakwenda bungeni. Twende tufuatilie nguzo ambazo umepata hapa Igombe ni nguzo 21. Ni nguzo chache sana, kweli si kweli? Mji wetu wa Igombe unapaswa uongezwe, haka ni kamji kakubwa. Unapaswa uongezwe tuweze kupata nguzo za kutosha ili tuweze kusambaza kwenye senta yetu na maeneo ambayo yanaendelea kuongezeka. Nina imani umeme ukifika hapa Igombe itakuwa, kweli si kweli? Uchumi utaendelea, mashine za kukoboa zitakuwepo, viwanda vidogo vidogo vya kuchomelea, wakina mama saluni. Huo ndio uchumi tunaohitaji. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo tunakwenda kulipigania mimi na diwani kama chombo chenu kuhakikisha kwamba hili jambo tunalikamilisha. La tatu, maji. Tumechimba kisima kirefu. Mwanzo tuliwaambia waweke sola wataalamu wetu, lakini wakaweka mashine ya diesel. Kama ambavyo Mheshimiwa diwani amesema, hili sasa lazima tulipiganie, tupeleke umeme. Kucontrol mafuta sio rahisi. Bano ni bano ango chene ndeko sanga tokola ka lita 20 zinatumika 15 ango chene tukaendelea kuilaumu. Kwa hiyo tukiweka umeme tunakuwa tunanunua luku pekee. Kwa hiyo niwaombe sana kwamba tuvute subira, na kwa sababu ni vitongoji vinne vilivyofikiwa, meneja wa RUWASA, naomba bajeti ya mwaka huu vitongoji vyote vipate maji. Kazi yako wewe ni kuandika, unaniachia mimi kupigania fedha. Kwa hiyo tuzobi mwino kolerwa kuandika komelaga, ili mimi nikatafute fedha pamoja na mheshimiwa diwani tuweze kuboresha mambo haya, watu wapate maji ya kutosha. Igombe oye! Huo ndio mrejesho ambao tunaendelea kufanya. Kama ambavyo amesema mheshimiwa diwani, barabara yetu angalau imedumu kwa msimu mzima, kweli si kweli? Lakini tulipata milioni 200 ambazo niliona kwamba hizi zingetengeneza barabara hii kwenda Isolo. Wataalamu wetu wameanzia Shishani, nimelipita juzi, linaishia pale kwenye daraja lile la Isolo linaitwa Mwadudu, wangu jene Mwadudu. Kwa hiyo lakini mahitaji ya watu wa Isolo, mtu meneja wa TARURA, mahitaji ya watu wa Isolo ni kutoka Isolo kwenda Kabila Magu, sio kutoka Isolo kwenda Shishani. Kwa naomba haka kakipande, kwa sababu nimeangalia milioni 800 za mwaka jana ambazo tulikuwa tumependekeza kutengeneza. Nimeangalia kwenye barabara hili hamkuweka, nimekwenda nimekuta kadaraja hakajakamilishwa, na wewe utakwenda utaona. Sasa ni vizuri tunapotenga hela za serikali zifanye kazi ionekane. Igombe oye! Sasa ndugu zangu, kabla sijakaa kuwasikiliza, kuna swala la sensa. Mwaka huu ni mwaka wa sensa, mwaka gokubalwa. Mwaka wa sensa ni mwaka muhimu sana kwa taifa. Kwa jambo la kuhesabu ni jambo muhimu sana. Naomba mnielewe vizuri hapa. Kuna watu watapotosha. Kuna watu watafanya nini? Watapotosha.
Haitowaangusha kama ambavyo mliamini, na yenyewe lazima ihakikishe kwamba yale yaliyoandikwa kwenye ilani yanatekelezwa, na sio yanatekelezwa tu, yanatekelezwa kwa kiwango ambacho na ninyi mnasema naam, kura zetu hazikupotea. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka huu Ni mwaka wa uchaguzi kwenye chama chetu. Nataka niseme na wana CCM, baada ya sherehe za miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi ambazo tunafikiria mkoa umetupa dhamana na umetupa heshima ya sherehe hizo, uzinduzi wake kwa mkoa wa Mwanza utafanyika kwenye wilaya yetu ya Magu. Lakini na imani akina Kiswaga, wajumbe wa kamati ya siasa, hawatoikatalia secretariat. Tunalo wazo la kuleta shughuli hii ifanyike kwenye kata ya Kabila. Na nikuombe Mheshimiwa Mbunge, tukilileta kwenye kikao kijacho cha mwezi huu mtukubalie. Simpigii debe diwani, lakini ningependa shughuli hii ifanyike Kabila na tarafa ya Ndagalu. CCM oye! Kwa hiyo baada ya shughuli hii tunakwenda kwenye uchaguzi. Makatibu wenzangu mpo? Ninyi ndio mnaosimamia kanuni na ninyi ndio wakurugenzi wa uchaguzi. Niwaombe sana, chonde chonde, wakati ukifika, kila aliye na haki ya kugombea mpe fomu ajaze. Na
Na kila kitongoji kiweze kupata angalau. Kwa leo tunapozungumza, mradi huu umeunganishwa na vitongoji kama vinne vilivyo jirani na mahala ambapo upo. Tunatamani ufike kwenye vitongoji vyote 9 ambavyo umevisikia kwa majina. Lakini pia Mheshimiwa Mbunge, kwa sababu sasa unapita umeme na kama TANESCO watatukubalia, mradi wetu unatumia mafuta. Mheshimiwa Mbunge, ili tuweze kutoa huduma kwa tija, sasa ni wakati sasa tutumane mimi na wewe tuanze kumshawishi meneja wa TANESCO aone umuhimu wa kutuwekea umeme kwenye chanzo chetu ili tupate angalau uendeshaji usio wa gharama kubwa. Mheshimiwa Mbunge, tukiweza kulifanikisha hili, nina uhakika baadhi ya kero na changamoto zilizoko kwenye kijiji chetu zitakuwa zimeisha kabisa, kama sio kupungua. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, kwa kusema haya machache na kukaribisha sana, lakini pia niwapongeze na kuwashukuru.